Naam, asante sana Abdalla kutoka katika studio zetu za TBC Mikocheni. Mtazamaji wa TBC, moja kwa moja nipo katika uwanja wa ndege wa kimataifa ambapo timu ya TWIGA Stars iliyoko kule Afrika Kusini kushiriki mashindano ya COSAFA inawasili muda huu wakati ikiwa inakaguliwa sehemu ya uhamiaji. Mimi hapa nipo na katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Abbas Hassani yuko hapa ambaye tutazungumza naye. Amekuja kuipokea timu ya TWIGA Stars ambayo imerudi na kikombe baada ya kushinda katika mashindano ya COSAFA. Katibu, habari za usiku huu?
Nashukuru sana.
Naona umefika hapa kuwapokea vijana, umejisikiaje kwanza?
Ni furaha sana na unajua tuliwaaga wakati wanakwenda na wakati wanakwenda walituahidi ushindi. Kwa leo hata mimi kabla sijawapongeza kila mmoja alikuwa akiniona anasema moja kwa moja, katibu, tumekuletea tulichoahidi. Kwa hiyo wana furaha sana na nafikiri shortly watakaposhuka baada ya taratibu za uhamiaji na masuala ya afya kule juu wenyewe wataeleza zaidi, lakini wana furaha na sisi wote wa Tanzania tuna furaha.
Pengine kama wizara mmewaahidi nini baada ya vijana kuchukua kombe?
Sasa hiyo ni breaking news. Hawa ni mashujaa wa taifa kama alivyosema jana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, lazima nchi watambue. Kwa hiyo ziko taratibu ambazo zinaendelea za kiserikali, lakini kesho tutakula nao chakula cha jioni. Leo wamechoka, wakapumzike baada ya safari ya zaidi ya saa 6, na kama unavyoona taratibu ni nyingi, lakini kesho serikali imewaandalia chakula maalum cha jioni. Kwa hiyo baadhi ya ahadi na hata michango na hongera za wadau mbalimbali zinazoendelea kuratibiwa, kesho itakuwa ndio siku maalum ya kujua.
Na tumeona timu pia ya timu ya under 20 imeweza kushinda, inakwenda kucheza sasa na Namibia. Pengine nalo lilipokeaje hili?
Yaani kwa ujumla sasa hivi chini ya uongozi wa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, sekta ya michezo nimesema na nimekuwa nikisema ni kazi kwa wadau. Serikali inaendelea kutimiza wajibu wake. Tunawekeza sasa hivi fedha kwa mfano za kusaidia timu za taifa, kitu ambacho kwa miaka mingi sana hakikuwepo, kwa sababu hata watu wasipofahamu ni kwamba hiki ambacho kimetokea South Africa pia kinatokana na motisha. Hawa wachezaji kwa mara ya kwanza wamepewa posho ya nguvu ambayo siwezi kutajia sasa hivi, ambayo wenyewe wakipenda wataitaja na serikali. Kwa hiyo ni jambo ambalo serikali sasa hivi inaweka mkazo mkubwa kwenye michezo. Tunashukuru wanawake wamekuwa wa kwanza kuendelea kutimiza kile ambacho wamekuwa wakiahidi. Sasa michezo yote ukiangalia sasa hivi kuna hamasa kubwa, watu wa cricket, kuna timu yetu ya cricket wanawake imekuwa ya tatu katika Afrika na tuliwapongeza ile siku tunawaaga hawa TWIGA Stars. Lakini kwenye tukio la kesho pia kuna vijana wa under 19 wa cricket wamekuwa watatu pia Afrika wavulana. Kwa hiyo unaona kuna hamasa kubwa ya michezo hususan baada ya serikali kuanza kuwekeza fedha, kugharamia na kusaidia timu za taifa.
Nakushukuru sana katibu, naona wachezaji wanaingia hapa na nimemwona na kocha.
Asante sana.
Naam, mtazamaji wa TBC, wachezaji wanaingia hapa, namuona nahodha kapteni wa timu ya TWIGA Stars amefika hapa. Pole sana na hongera.
Asante sana na tumeshapoa, tunashukuru tumefika salama.
Tumeona kwamba timu yenu imechukua ubingwa, pengine walichukua under 17, walichukua under 20 na nini wakubwa mmechukua. Pengine nini siri ya ushindi?
Cha kwanza ni timu kwa ujumla kujituma, lakini pia kufata yale mafunzo ambayo tunapata kwa walimu wetu. Hii imepelekea sisi kuperform na kucheza vizuri, hatimaye tumekuwa washindi.
Umezawadiwa zawadi ya mchezaji bora. Pengine ulijisikiaje na umeshinda katika wachezaji wote, wewe ndio umekuwa mchezaji bora katika mashindano ya COSAFA. Ulijisikiaje captain?
Kwanza kabisa nilifeel happy maana hii kwa upande wa wenzetu COSAFA timu zinakuwa zina uzito kidogo, lakini mimi nimeibuka kidedea kutokana na timu zile zote. Nimejisikia furaha kuwazidi wenzangu wote ambao kule tunaona kabisa ukanda wenzetu ulioendelea, lakini sisi leo tumepambana na sisi tumekuwa kama wao.
Umepata faraja aina gani captain, kwa sababu ni kombe kama mara tano ukichanganya yote na vijana, pengine hii unadhani ni faraja kwako, ni umeipokea kwa namna gani?
Ya, hii ni faraja kwa sababu sio mara ya kwanza, ni mara tano sasa tunaleta kombe. Sisi kama senior tumeshaleta mara tatu na hii mara nne na wenzetu wameshaleta. Hii ni niseme kwamba ni spirit nzuri kwetu sisi wachezaji, lakini pia ni nzuri kwa upande wa nchi pia tumepeperusha bendera vyema.
Mmejifunza nini? Ni mashindano makubwa ambayo umeenda kushiriki na nyewe mlikuwa waalikwa na mmechukua kikombe.
Kiukweli tumejifunza mengi. Yale ni mashindano makubwa na tunakutana na wachezaji wengi ikiwapo ni professional, na kutokana na Sisi kucheza kwa jitihada na uwezo mkubwa, tunapambana, tunaona kabisa ili uwe professional unafanya nini, unatakiwa uweje, unatakiwa ufanye nini ili uweze kufika mbali.
Naam, na mtazamaji wa TBC pengine ungemwambia, tunaona timu ya vijana na yenyewe inakuja kama nyinyi, unawapa matumaini gani ile timu ya under 20?
Kwanza niseme kwamba timu iko vizuri. Kwa mmoja mmoja kabisa tunaona wachezaji wanakuja vizuri, na zidi wanavyozidi kufanya mazoezi na wanapopata mafunzo ya kocha wanazidi kukua, wanazidi kufuata nyendo za dada zao. Yeah.
Nakushukuru sana nahodha huyo ni Amina, lakini hapa nakiwa namtafuta kocha wa timu ya TWIGA Stars Bakari Shime, tunajua ameingia hapa, lakini kidogo nizungumze na mkurugenzi ambaye ndio mwenyewe kwenye idara yake, idara ya michezo, Yusuf Singh ambaye yuko hapa naye. Kwanza hongera sana na kwa kuja kuwapokea vijana wako, umejisikiaje?
Nimesikia raha sana Jeni, nashukuru. Kwa hakika timu ya TWIGA Star inatupa heshima kubwa sana. Wameendelea kutupa heshima na hii kwa mara nyingine tena wamechukua kombe hili kule Afrika Kusini. Tumefurahi sana kusema kweli.
Ulikuwa Arusha, tunaona umefika hapa ni kwa jitihada za kuwaunga mkono vijana, na kuna timu ya vijana na ya kucheza ya under 20. Pengine naona ujumbe gani kwao baada ya wakubwa kuchukua kikombe?
Hii awamu ya sita ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imejipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba tunaendelea kufanya vizuri kwenye michezo. Kwa hiyo tunatoa wito kwa under 20 kwamba tutaweka mazingira mazuri ya kuhakikisha kwamba wanafanya mazoezi vizuri na wanajiandaa kwa ajili ya mashindano yanayokuja.
Asante sana mkurugenzi.
Nakushukuru sana. Asante.
Naam, mtazamaji wa TBC, naona kama wachezaji hivyo wanaingia hapa, namtafuta kocha lakini wachezaji wanaingia. Mauki, tumtafute kocha hapa. Naona wachezaji, hongereni sana kwa kufika, na tunaona kwanza kuna mchezaji ana mpira hapa, ni Zawadi. Mambo vipi?
Safi, kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Mariam Juma.
Mariam, tunaona una zawadi, ni tuzo hii, ni nini?
Tuzo hii.
Uliibuka nani kule?
Ya kapteni wetu Amina Hamidu.
Umemshikia Captain Amina.
Ya, kwa heshima na taazima.
Sure. Pengine unaambia nini Watanzania baada ya kuchukua kikombe hiki?
Ukweli yani sijajua huko nje kuna hali gani yani. Kwa kweli walichotutuma ndo tulichokileta. Tumechukua kila kitu, hatujaacha chochote.
Nakushukuru sana.
Asante.
Ni pia niweze kuonyesha kombe. Kombe ndio hili ambalo limeweza kutua hapa. Pole na hongera sana kwa kupata kombe hili la COSAFA. Unaweza kaliinua kidogo? Unaitwa nani?
Naitwa Mwamvua Sefu Haruna.
Mwamvua, umepata kikombe, umekishikia, unajisikiaje kwanza?
Najisikia furaha sana kupata nafasi ya kushika kikombe na kuchukua kikombe nikiwa na senior team.
Rais anapenda sana mnavyoshinda, pengine unamwambiaje?
Namwambia tutaendelea kumletea ushindi na kazi itaendelea. Tunamshukuru Mungu kwa hiki kitu tulichomletea. Hii ni zawadi ya kumuonyesha kwamba tuko pamoja na yeye.
Asante sana. Naam, mtazamaji wa TBC Ardhio hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa, tukiwa tunaipokea timu ya TWIGA Stars ambayo imetua kutoka Afrika Kusini. Tumezungumza na wachezaji, lakini pia nimezungumza na mkurugenzi na katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Na mimi sasa sina la ziada hapa katika uwanja wa ndege huu wa kimataifa baada ya mapokezi haya timu ya TWIGA Stars.